Mimi wanashangaa wakati mtu hana fedha lakini analala utafikiri ni milionea. Anaamka saa 2, alafu saa 2 usiku amelala. Ili iwe nini sasa? Uwezo wa kutafuta mtaji, uwezo wa kuja na ideas au mawazo mbalimbali ya kuwa na mtaji wa biashara ndio jukumu la msingi sana la mjasiriamali. Kama hujui na huna mbinu na huna mitindo, huna utaratibu, huna kanuni za kupata mtaji wa biashara, basi tumemaliza, inakuwa imekwisha hiyo. Hauwezi kuwa na biashara wala huwezi kwenda mbali. Lakini kwani mtaji hasa ni nini? Unaposikia neno mtaji, nini kinakuja kichwani?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.
Unaposikia neno mtaji, nini kinakuja kichwani? Mabilioni ya fedha, mamilioni ya fedha. Lakini ukiusema kwa kusema ukweli, mtaji sio lazima iwe fedha. Na wengi tunakwama kwa sababu tumekariri kwamba mtaji ni lazima iwe ni fedha. Lakini mimi nadhani mtaji ni fikra, ni kitu chochote ambacho unaweza ukakitumia ili kuanza biashara. Kinaweza kuwa ni fedha moja kwa moja au kinaweza kisiwe fedha lakini kikakuwezesha uanze biashara. Nakumbuka zamani niliwahi kusoma sehemu ilikuwa inasema kwamba neno mtaji ilitokana na neno la Kifaransa ambalo lilikuwa linamaanisha tafsiri yake ni ujuzi, knowledge. Kwamba yani knowledge tu, ule uelewa wa kina wa kufanya jambo fulani unaweza pia ukafananishwa na mtaji. Amen. Anyway, sasa leo ninataka kuongea na sisi sote hapa kuhusiana na njia 20 za uhakika za kupata mtaji. 98% itakuwa ni hicho kitu. Sina mtaji bana, unajua sijatoka familia tajiri. Babangu hakuniachia mimi matrekta. Alright, njia ya kwanza na rahisi na ya moja kwa moja kabisa ni kwa kupitia akiba binafsi. Kupitia akiba binafsi. Njia hii inamsaidia mtu yoyote ule, especially kama sasa hivi una namna ya kuingiza fedha ama kupitia ajira, ajira ya moja kwa moja au permanent au temporary. Lakini as long as unaweza ukafanya kitu na pesa ikaingia, unaweza ukawa unaweka akiba pembeni kwa ajili ya kuaccumulate ili uweze kufikisha kiasi unachokihitaji. Haleluya. Jambo la msingi unatakiwa ujiulize, hii biashara ninayotaka kufanya inahitaji mtaji wa shilingi ngapi? Halafu unaanza sasa kuaccumulate au kuchanga mpaka ile fedha ifike. Kwa mfano, unataka kufanya biashara yenye mtaji wa shilingi milioni 5 kwa kuanzia, na unafanya kazi sehemu kama nesi. Amen. Mshahara wa nesi ni shilingi ngapi? Naomba nipewe jibu. 5. Huyu mtu anaweza kuwa tayari ameshadunduliza milioni zake ngapi? Milioni 5. Sasa najua hapa kinachofuata nitasikia watu mnasema hapa sisi hatuna utamaduni wa kuweka akiba. Ninaelewa hili, nimeshakutana na hili jambo. Sisi wa Tanzania bwana sio watu wa kuweka akiba. Sasa badilisha hiyo kauli yako. Amen. Sababu hiyo kauli haikusaidii. Kuanzia sasa sema nitaweka akiba kwa sababu biashara ni muhimu kwa ajili ya future yangu. Amen. Alafu unaanza kuweka akiba. Tafadhali usiseme huna mtaji. Hapana. Sema sina mpango. Mwambie jirani yako sina mpango. Lakini mitaji imejaa tele. Sema tu sina nini? Sina mpango. Kwa hivyo tafadhali usidharau ajira unayoifanya. Sasa Strive ana mwenzake ambaye naye anamiliki benki, naye ni mlokole mzuri sana. Amefanikiwa mpaka anamiliki benki kule Zimbabwe. Yeye alianza kwa kuweka akiba kidogo kidogo kidogo, lakini kwa muda mrefu sana. Halafu Mungu akasema na yeye kuhusu kuanzisha benki. Kwa hivyo alichokifanya akaulizia, jamani, ili nianzishe benki nahitaji shilingi ngapi? Wakamwambia labda ni milioni 100 kadhaa. Na yeye akaona kwenye mfuko wake ana milioni kama 50, kwa sababu alikuwa ni CEO wa benki. Kwa hiyo alikuwa anasema, he, hapa ndo kesho. Njia ya pili ya kupata mtaji Kwa wewe ambaye unaajirika, wakati mwingine ni kutafuta kazi ya ziada. Unatafuta kazi ya ziada kwa muda wako wa ziada. Huwa nashindwa kuelewa kwa nini hapa Afrika hatupendi kufanya kazi zaidi ya moja. Lakini mimi nimekaa nje na unaona watu wako tayari kufanya kazi hata 4, wakati mwingine hata 5, ili tu kufanya maisha yaende. Kama wewe unatoka kazini saa 10 jioni, huu muda mwingine unautumia kwa kufanyia nini? Zipo shughuli za muda mfupi ambazo unaweza kuzifanya kwa masaa 2 au 3. Ukiangalia mahotels haya makubwa yanatafuta watu ambao wanaweza kufanya kwa extra time. Unaweza ukafanya kama msaidizi wa mtu fulani. Wakati hauna biashara na unatafuta mtaji, kumbuka Waswahili wanausemi unasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa hivyo kazi ya ziada. Mwambie jirani usiwe mvivu tafadhali. Mimi wanashangaa wakati mtu hana fedha lakini analala utafini milionea. Anaamka saa 2, alafu saa 2 usiku amelala. Ili iwe nini sasa? Kwa hiyo hasa kwa vijana ambao mko single hapa, kwa kweli nikipita kwenye nyumba zenu nikikuta umelala saa 2 na kuchapa viboko na kukuamsha pale kitandani. Ndio, kwa sababu muda huo basi wewe unasoma, unapata knowledge, unafanya research. Lazima ujishughulishe, vinginevyo hautabadilisha maisha yako. Bootstrapping ni pale unapoanza katika mazingira ambayo naweza nikasema ni magumu sana, halafu kila pesa unayokuwa unaipata unairudisha tena, kila pesa unaoipata unaiboresha biashara. Pale Moshi, true story, kuna dada mmoja nilikutana naye anaitwa Christina Momburi, akiwa amejifungua mtoto, yeye na mume wake, mume wake kafukuzwa kazi na yeye hana kazi, hawana hata pesa ya maziwa ya mtoto. Siku moja wakatembelewa na mtu mmoja, akamletea Christina pesa ya maziwa ya mtoto shilingi 700. Dada Christina Momburi akaanza kwa staili hiyo, kaenda kachukua mchicha kaupanga, kaanza kuuza. Siku ya kwanza akapata shilingi 5,000. Jamani, faida ni shilingi ngapi hapo? Kutoka 500 mpaka 5,000. Si anauza mjini? Amen. Akachukua hiyo fedha sasa, akaanza kudunduliza kwenye mtaji wake, anaongeza kila siku, mchicha wake unaongezeka kila siku. Alipofika kama shilingi 20,000 au 30 hivi, akasikia sehemu wanajenga shule na mafundi wale wanatafuta mamalishe na hakuna. Yeye akajiingiza pale kama mama nani? Mamalishe. Sasa stori yake ni ndefu, lakini in short, leo hii yule dada ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana kule Kilimanjaro na anaojua na vyombo vya habari, lakini alianza kwa kudunduliza kuanzia shilingi 700, inakwenda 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 mpaka amefika. Amen. Sasa swala la msingi, wewe ndugu yangu, shilingi 700 ngapi zimepita mikononi mwako? Utasema 700 ni ndogo. Okay, basi 7,000 ngapi zimepita mikononi? 7,000 nao ni ndogo. Haya, 70,000 ngapi? Na baadhi yetu hapa 700,000 zimepita mikononi mwetu, nyingi sana. Kitu ulicho nacho, ama iwe ni liability au ni asset. Asset ni kitu kinacholeta fedha, liability ni kitu ambacho kwako ni mzigo. Wengi hapa tuna mizigo mingi, na ile mizigo tungeweza kuipunguza ikawa ndio mtaji. Kwa mfano, mimi huwa nashangaa, unakuta mtu anatumia simu ya milioni 2 lakini hana biashara. Hello? Sasa unajiuliza, hii milioni 2 ambayo anaitumia mtu na hana biashara, na hii simu inakula vocha kila nini, hiyo gari iingize kwenye shughuli, baadaye utapata uwezo wa kununua magari unayoyataka. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa kuuza ulicho nacho. Wengine tuna ma TV ndani mpaka TV 3. Chumba cha watoto TV yao, sebuleni TV yao. Well, kweli tunazihitaji hizo? Wengine tuna friji nyingi na zingine hatuzitumii, alafu hata ice cream tu hatutengenezi kwa hizo friji. Haleluya! Ambazo ice cream kama uko shuleni ni pesa inaingia. Hakuna pesa ndogo. Jiulize kwa nini Bakhresa anakuuzia mpaka ukwaju, anauza vitu vidogo vidogo, kwa nini?
Kuna baadhi ya watu wanakwenda sehemu kama hizi, akitoka anasema, I say mwalimu ana upako, somo lilikuwa ni zuri, lakini maisha yake hayabadiliki, yako vile vile. Amen. I hope wewe utabadilika. Okay, njia namba 5 ni kwa kutumia kitu kinachoitwa mtaji mbadala. Mtaji mbadala au kwa lugha ya kitaalam alternative capital, au wengine wanaita creative finance. Kwa nini usijaribu kama una sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukakutanisha watoto, whether ni sebuleni au ni uani, wewe wakutanisha alafu anza. Akaniambia itakuwaje sasa? Nani atanipa watoto wake? Nikamwambia ukiwaambia wazazi kwamba ni free, kwamba unaanzisha nursery for free, jamani, kuna mzazi atakataa? Tunavyopenda vitu vya dezo Tanzania, kuna mtu atakataa? Akaenda akatangaza mtaani, akapata watoto 10, akawa anafundishia sebuleni kwake. He, stories zikaendelea pale, kwa sababu alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Mara ghafla tayari watu wakaanza kuwa wengi, watoto ni wengi, ikabidi sasa anunue mabench ayaweke uwani hivi. Watoto karibu 50 wako pale, wanakuja hivyo hivyo, anawapa uji, anatumia mshahara wake, ana entertain, wanaondoka. Sasa baada ya kama miezi miwili hivi, siku moja katikati ya masomo akawatangazia wale na mke wake wamejijengea ujuzi wa mambo ya hisa. Kwa hiyo badala katika kujiuliza siku kwa siku kwamba hivi tukifukuzwa kazi siku moja tutakimbilia wapi, wakaamua kujikita kwenye kutoa elimu ya hisa. Wanatoa elimu ya hisa, wakaandika vitabu. Leo hii wanalipwa kwa kutoa ile elimu ya hisa na wanauza vitabu, lakini mtaji walioutumia ni ufahamu wao wa masuala ya hisa. Haleluya! Kwa hiyo hiyo inaitwa alternative capital. Nafikiri wengi mnaweza mkafurahi kwa sababu wengi wanapenda kuanza bila kitu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaanzia hapo. Muulize jirani yako, una kitu ambacho unaweza ukaanza nacho bila fedha? Alternative capital. Namba 6, unaweza ukapata mtaji kupitia ndugu ya cement, lakini hakuwa na mtaji. Kwa hivyo alichokifanya, akaenda kwa mjomba wake ambaye alikuwa tayari ana mali, akaomba kukopeshwa. Akasema, mjomba, naomba nipatie $5,000 tu nifanye biashara ya cement. Ndani ya miaka 3 mimi nitakulipa $5,000 hizo. Basi akapewa hizo $5,000 na akaingia kazini. Kapiga kazi, anauza cement, anaweka hela pembeni, anauza, anaweka, akalipa ule mkopo aliokuwa anadaiwa na akaendelea. Sasa baadaye akapanua, akaanza kuuza sukari, akaanza kuuza chumvi, sasa hivi yuko kwenye mafuta. Hivi ninavyoongea ndio mtu mweusi, sio Mwafrika ndio mtu fulani tajiri. Unajua hapo sifa kubwa inatakiwa uwe ni mwaminifu, kwa sababu uaminifu ndio mtaji. Jamani, naomba uamini hili. Hakuna mtu anayekuja hapa duniani na fedha zake mwenyewe. Mimi sijamuona huyo mtu, ni wachache sana, ukiondoa hao wanaorithi kutoka kwa wazazi. Wengine itabidi tutafute pesa humu humu duniani. Haleluya! Kwa hiyo ndugu, jamaa na marafiki wanaweza kukusaidia. Ushauri wangu ni huu: tengeneza orodha ya watu 10 ambao wana fedha. Yes, including wazazi wako kama wako sawa, ndugu zako wa karibu na marafiki wa karibu. Halafu jaribu kuambia hao watu 10 wakupe pesa. Wewe ni mtu wa Iringa, unafahamu Elisha? Elisha amepata wazo la kutengeneza kiwanda cha mbao, nguzo za umeme. Kaumiza kichwa, kaona hapa inatakiwa milioni kama 100 ndio nianzishe mimi kiwanda. Marafiki, anao marafiki wengi ambao wengine wako benki, wengine insurance companies. Katengeneza orodha, kawakusanya wote kwenye room moja, akafanya presentation. Na akasema nimeandika mpaka business plan ya kiwanda chetu kitakavyokuwa. Sasa je, wote walikubali? Hapana. Lakini nafikiri watu kama 8 9 hivi walikubali. Namba 7 ni kwa kupitia mteja wako wa sasa, kupitia mteja uliye naye. Hii inaitwa customer finance. Customer finance. Nitaifafanua kidogo. Labda nifafanue kimfano zaidi.
Kuna mtu hapa anafanya biashara ya chakula kwenye sherehe na kumbi, inaitwa catering. Nyosha mkono kama kuna mtu anafanya biashara ya catering hapo ndani. Hakuna hata mmoja. Kuna mtu mmoja pale. Utagundua kwamba hii ni biashara ambayo unaweza ukaanza kwa kutumia fedha za mteja. It doesn't matter. Si lazima huyu mtu atoe advance. Hello? Sasa hiyo advance ndio mtaji wako, ndio inaitwa customer finance. Yaani mteja mwenyewe amefanya nini? Amekufinance. Hallelujah. Unachukua ile fedha, unaenda kutafuta wale wakina mama wanaojua kupika vizuri, unakodisha vyombo, una connect hapo, wanapika. Siku ya tukio unatafuta mabinti wawili, unawavalisha hata t-shirt za kampuni yako ambayo umeshaianzisha, wanakuwa wako busy pale, wanasave nini? Umeshaingia kwenye biashara ya catering. Sema hallelujah. Ndugu yangu, uhitaji kusubiri. Anza, umesubiri miaka mingi. Mfano mwingine, biashara za kitalii. Wazungu wanapotaka kuja hapa Dodoma kutembelea labda utalii uliopo, sio wanalipa kabla hawajafika. Ile ndio inaitwa customer finance, mteja amekufinance. Sasa usifanye kama watu wa Arusha, eh? Baadhi ya watu wa Arusha, mteja ametoa pesa, yeye anafanya nini na ile pesa? Anaitumia. Mwisho mteja akija anapata huduma mbaya, huyu mteja hawezi kumrecommend tena kwa watu wengine, na ndio inakuwa mwisho wake wa biashara. Wewe ukipata hii faida kwa mara ya kwanza, unakumbuka ile kanuni ya kudunduliza? Unadunduliza kwenye mtaji wako, unanunua baadhi ya vitu, unaanza kununua vitu vyako wewe mwenyewe, vitu vyako wewe mwenyewe, mpaka inafika sehemu unakuwa una vitu vyako wewe mwenyewe na huhitaji kukodisha, na hapo utaanza kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ni kupitia mteja wako. Hii ndio inaitwa supplier finance. Umechukua vitu au lugha nzuri inaitwa mali kauli. Hello? Mali kauli. Unapewa vitu kutokana na uaminifu wako, unaviuza, unarejesha pesa kutoka kwa aliyekuuzia. Amen. Wangapi wanaifahamu historia ya Mheshimiwa Mengi? Marehemu Mengi. Okay? Du. Haya, wangapi tumesoma kitabu cha Mr. Mengi kinaitwa I Can, I Will, I Must, Spirit of Success. Mengi alisema kwamba baada ya wiki mbili angeanza kurejesha nini? Fedha. Ikabidi Mengi aanze kuzunguka kwa wateja, anaomba fedha ili alinde uaminifu aliokuwa amepewa. Baadaye mzigo ukafika, wakaanza kazi ya kuassemble kalamu sebuleni, wanauza sebuleni hapatoshi, wakajenga wakaweka mabati hapo uani, yeye na familia yake wanatengeneza, wanapaki wino, jaza. Mwaka ule wa kwanza tu Mengi alikuwa tayari amekuwa bilionea kwa sababu alipata zaidi ya dola milioni 1. Na hii ni kwa sababu wakati ule wa Mengi kulikuwa na uhaba wa karibu kila kitu. Kwa hiyo it was a perfect timing kwa yeye kuleta kalamu. Hakuwa na kalamu hapa Tanzania. Sasa kama Mengi alianza kwa mali kauli, wewe ni nani mpaka unaogopa kuanza kwa mali kauli? Ndio. Sasa ukipiga hizo nne lazima moja itafanya nini? Itatoka. Namba 9, kupitia vyama vya ushirika, cooperative unions, au cooperatives, kama vile nafikiri ni SACCOS, ya? Au kuna vikoba. Jamani, msidharau, itumie hiyo SACCOS. Nadhani unaweza kukopa mara ngapi ya akiba ulionayo? Mara tatu. Ina maana kama una milioni 1 kule unaweza kukopa mara ngapi? Mara tatu. Unaweza ukachukua milioni hizo tatu ukaanza business. Wanakugarantii baadhi ya members mle ndani. It's a very effective way. Hivi unajua Tanzania ndio tulikuwa successful kwenye kuendesha SACCOS kwa bara la Afrika hili. Tulikuwa ni number 1 miaka ya Nyerere, number 1. Sasa hivi hamna kitu kabisa. Kenya wametuzidi, wako mbali. SACCOS za Kenya zinamiliki mahoteli makubwa, zinamiliki daladala, zinamiliki kila aina ya mali, kwa sababu wao wameweza kuifuatilia kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo tafadhali tumia fursa kama hizo kujipatia mtaji. Namba 9, namba 10, kuna kiongozi mmoja anaitwa Jokate. Mnamfahamu Jokate hapa ndani? Yuko kule Dar es Salaam. Kuna wakati alikuwa anataka mtaji wa biashara gani, na akaenda kwa Mohamed Dewji.
Mohamed Dewji akasema, mimi nitakupa mtaji unaotaka, lakini baada ya kukupa mtaji moja kwa moja nitakupatia hivi vitu hivi. Hebu fanya utaratibu kavipige mnada hivi vitu, alafu hela zote chukua. Nafikiri akampa makompyuta, fridges na vitu mbalimbali, na hataki kurudishiwa au kulipwa. Huyu anaitwa venture, anaitwa angel investor. Kuna watu wengine huwa wanakuwa wamebarikiwa sana, wana vipato na hawawezi kushindwa kumsaidia mtu milioni 5, sometimes hata milioni 10 kama kuna uhusiano mzuri. Huwa hawaonekani hawa watu, huwa hawaonekani. Sasa mtu amekaa kimya, kumbe ana milioni zake 20 ameziweka tu kule. Zamani nafikiri nilimsikia ni Mama Rakatari kabla hajafariki, aliwahi kutoa historia akasema kuna watu wawili walikuwa wanaomba kanisani kwenye mkesha, wanaomba, na unajua sisi walokole, sijui kama hapa ndivyo ilivyo, yani unakuwa unaomba huku unatembea, eh? Na unanena kwa lugha kabisa, shakara kaba na Mungu kwa ajili ya chakula cha usiku cha siku hiyo. Bwana, ukinisaidia mimi nikapata chakula cha usiku wa leo, Bwana nitakutukuza. Huyu bwana naomba makontena mara ya kwanza anapita akasikiliza, akasema hivi, Bwana nakushukuru kwa makontena ambayo najua utanifu. Akaenda akasikia, akaenda akamshika kwenye bega la kijana akasema, kijana, hilo ombi unaloliomba acha kumsumbua Mungu tafadhali. Hili naweza nikalijibu hapa hapa. Haleluya! Akambariki kijana na chakula cha wiki nzima pale pale. Mungu anatawala dunia nzima, unaomba chakula cha usiku? Tafadhali, hata mimi naweza nikasolve. Wala Mungu alijibu maombi kwa kupitia nini? Kwa kupitia mtumishi wake humu ndani mwenye makontena pale. Kwa hiyo utajiri ni mzuri, unakuwa unabariki watu pande zote, unabariki tu watu. Ningependa hao wanaojiita young billionaires hapa, kila mmoja awe na biashara kutoka kwenu ninyi ambao tayari mna mishahara au mna biashara. Amen. Ndivyo watu wengi tutainuana na kuwa wafanya biashara. Wow. Sasa hapo ndo nimefikia nusu. Labda niongeze mmoja. Natafuta mtu mwenye msuli, mnaweka frame pale, alafu mnakubaliana katika frame 10 wewe utachukua 5 na mimi nitachukua. Sasa watu wengine bwana, ni bora afe na tai shingoni huko anang'ang'ania kwamba ile ni ardhi nini? Ni ardhi yake. Mimi bwana nina ardhi. Mimi nina ardhi pale kwenye kona pale, unaifanyia nini? Haleluya. Yes, una shamba, mtafute mtu mwenye hela alime akulipe. Ni partnership. Una kitu fulani na mwenzako hana, mwenzako wewe huna, yeye anacho. Mnaingia kwenye partnership na mnafanya kazi pamoja, mnakubaliana tu vizuri kitaalam na kisheria. Unakuwa na values au na misingi ya msingi ambayo umeiweka kwamba partner wangu awe na vigezo vifuatavyo, labda awe mlokole kwa mfano kama unataka, asiwe mlevi, awe mstaarabu, awe hivi na hivi. Mnakubaliana, mnafanya biashara. Amen. Watu wengi wangeweza kwenda kwa njia ya partnership, wangekuwa na kampuni nyingi sana. Mimi hapa hata siwezi nikakupa hesabu ya makampuni ambayo naendesha kupitia partnership. Purely partnership. Nachojitahidi ni kukaa kwenye mstari wangu na kuwa mwaminifu katika yale ambayo nimeahidi. Kama nikisema mimi nitahusika kwenye kugenerate marketing au leads, basi nakaa na marketing na leads. Nikisema mimi nitatoa kiasi hiki, basi nitafanya hivyo. Mimi nitakuwa connection, nitafanya hivyo. Mimi nitatafuta labda strategic investors au labda technology. Cha msingi ni kukaa kwenye mstari wako na kuwa mwaminifu kwenye ule mstari. Lakini ukifunguka namna hiyo utajigundua kwamba kuna biashara nyingi sana unaweza ukafanya kwa kupitia partnership. Amen.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.